Nimekwambia hivi, mtoe mwanaume ndani.
Huyo mwanaume ndani hayupo.
Hayupo eh? Nimesema mtoe mwanaume au unataka nilianzishe? Mwenyewe unanijua segere langu, sitaki masiala na mtu. Nimekwambia umtoe.
Nimeshakwambia ndani hayupo huyu mwanaume.
Ah, unajifanya unijui eh? Sasa endelea kumficha, nitakuonyesha.
Pole, nimekutafutia janga.
Asante, hata mimi naona.
Maneno bwana yule mwanamke yule. Mungu kufanya hivi mara hiyo. Ndendere ndendere ndendere. Kuliko kibiti. Wasema kibiti ngoma, yule debe ngoma lile sio kibiti ngoma.
Lakini mimi naomba uende kule, usinitafutie matatizo. Kwa sababu ameshakuja mara nyingi huko nje.
Haki ya Mungu siendi.
Mume wangu nenda, ongea naye vizuri, kelele zote zitaisha zile.
Siendi kule, acha nipumzike. Hata ukimuelewesha anaelewa yule. Yaani yule kama yule wanamsema sijui nani ashangedele sijui yani yule ndo hasa ashangedele yule kule wamemsingizia.
Ndio, lakini mimi nakuomba uende kule kwa sababu yule mshali.
Haya. Mimi nitakwenda.
Ehe, bwana wewe. Unajua kabisa kama jana ilikuwa zamu yangu na huku haukuonekana na nimekuja kule sijakukuta, ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa na kisafari kidogo, nilipata dharura.
Yaani wewe unaniona kama mtoto mdogo eh? Yaani unasema kabisa ulipata dharura. Yaani unanidanganya kiasi hicho wakati nilijua vizuri sana kama wewe jana ulikuwa ndani umefichwa mle ndani. Ila sikutaka kuongea chochote. Nimesema nakusubiri, najua utakuja tu hapa. Tutapambana, tutamalizana hapa nyumbani. Alafu unanidanganya unasema ulipata kisafari. Kisafari hicho kisafari gani? Mbona hukuniaga kama kweli ulikuwa na safari?
Mke wangu umeanza wewe. Kila siku utata utata tu mara hivi. Yaani mimi nashindwa hata kutulia ndani huko. Nashindwa hata kukaa nikanywa maji nikafurahi na mke wangu. Ili nikifikiria mambo yako kama haya. Haya nimepata dharura kule sasa ya juu kwa juu. Sasa nikuambie bana wewe uje kule unipeleke twende wote hiyo safari.
Wewe unanichokoza makusudi, alafu unaniambia mimi mgomvi, eti Bimoza anaongea, Bimoza na maneno mengi, Bimoza mmenichoka. Sasa nakwambia na bado. Huu mziki huu nakwambia, yani jipange ndio utauweza. Siwezi kuacha kuongea wakati nadai haki yangu. Yaani haki yangu nisiseme, wewe umejua zamu yangu, kwa nini uliondoka na kwa nini hukuniaga? Kwa nini hukuniaga?
Nilijaribu kukupigia simu, simu yako ilikuwa haipatikani.
Muongo. Wewe unanifanya mimi kama mtoto mdogo. Na nishawajueni ndo tabia zenu. Yaani wewe
Hivi kweli mke wangu wewe, yaani unaniambia muongo kwa umri huu? Yaani mimi nikawe muongo? Yaani unasema kwa sasa muongo. Na watu wengine bwana, mimi sitaki na namna hiyo, unanidharau namna hiyo, muongo.
asa mimi nilijua sana kama mnanidanganya. Umekaa ndani unasingizia hayupo hayupo, kumbe wewe umewekwa ndani, umekaa ndani unajificha ndani.
Ah. Mimi sitaki namna hiyo bwana. Muongo, wewe unaweza kuniambia muongo mimi?
Wananiona kama mimi sina akili vile. Mimi nitaendelea kusema. Unafikiri mimi kusema naacha? Yaani nitaongea, siwezi kuacha. Tutamalizana huko huko ndani. Wewe Biti Belege, yaani ninachokwambia jana nilijua vizuri sana kama mme wangu ulimficha ndani. Ila tu nilikustai. Sasa nakwambia siku nyingine ukirudia tena yakijitokeza kama hayo uliyofanya jana, nitakufungia mziki, yani mchana kweupe na watu wote watashangaa. Simuogopi nani wala nani, ndo ninakwambia hivyo.
Nitamwambia mme wangu tuhame. Yaani Bi Moza anavonisumbua hivi atakuja kuniua. Yaani sitaki kabisa kukaa hapa.
Kwani Twiga, mama yako na mke mwenzio ana matatizo gani?
Kwani wewe umeona nini?
Mbona nilimkuta mamako kwa mke mwenzie akiwa anamshambulia maneno makali akimtukana? Kwani kuna shida gani au ana ugomvi gani kwani?
Unao hakika na hayo maneno?
Na uhakika, na ndio maana nimekuja kukwambia. Niliona anamtukana, anamsema maneno makali, lakini yule mwenzie hakumjibu, alibaki tu kumwangalia na mamako akaondoka. Sijajua ni shida nini yani.
Basi sawa, nitaifanyia kazi.
Haya sawa.
Mwanangu, huyu mwanamke wa babako kaja hapa, Bi Moza. Ameongea maneno, ameongea maneno, ameongea maneno. Kanichosha sana na maneno yake.
Mama, ina maana mama mdogo katoka huko kaja kukuchamba hapa? Umemkosea nini lakini mbona yule mwanamke anakuwa mkorofi? Yaani kila siku yeye tu. Yeye kama nani? Anataka kuwa mtawala katika hii nyumba. Umemkosea nini wewe? Kwa hiyo baba asilale huku? Shida iko wapi? Mbona anajifanya kama yani anajifanya yeye ni kila kitu anataka kujua yeye. Anajifanya mjuaji sana yule mwanamke. Mimi nimechoka na tabia za mama mdogo. Sasa sikalianzisha yeye. Mimi naenda kuimaliza. Wacha nimfuate huko huko. Atanijua mimi ni nani.
Mwanangu usiende. Kama umekaa tumboni kwangu ili tumbo miezi 9, usiende kugombana naye.
Hapana mama, sisi hatuwezi kuacha. Mimi binafsi siwezi kuangalia wewe unaonewa. Anakupanda kichwani. Yesi ni mjeuri. Sasa mimi ni mjeuri zaidi yake. Hajanijua, hajaujua mziki wangu. Yule mwanamke nitamfanya kitu kibaya. Nitamfanya kitu kibaya. Mama, mimi nina hasira sana, acha niende.
We, sitaki uende, ingia ndani.
Mama, hizi siku mbili tatu nasikia kulikuwa na ugomvi wewe na mama mkubwa. Shida nini?
Shida mwenzangu baba yako. Babako yeye anajua kama zamu yangu. Hakuja huku, akaenda kule. Nimemsikilizia wewe labda atarudi, hakuja wala nini. Ilibidi mimi nitoke niende kule. Niende nikampashe. Nimeenda kule ananiambia eti huku hajafika. Niliumia sana. Ndio hivyo ulivyosikia.
Asa mama, si mngeongea tu angeisha mpaka mgombane.
Kwa hiyo unaona jambo dogo hilo eh? Haujui kama mume anauma. Kwa hiyo wewe sasa uko upande wao. Sio tena baada ya kunitetea mimi mama yako nilokuzaa. Hivi unajua kama mimi nimekuzaa kwa shida, nimekulea kwa shida. Tena unahama upande wangu, unahamia upande wao, unawasikiliza wao, unawatetea wao. Una akili kweli wewe? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Yaani unasema kabisa eti muongee umalize. Ndoa inauma. Sijaweza kuvumilia. Siwezi. Labda wewe ikifikia ndo utaweza, lakini mimi siwezi. Nimeenda huko huko kwenda kumkomesha na sijapoa bado. Akirudia tena nitajua cha kufanya vile vile.
Ila mama, wewe unapenda ugomvi sana. Baba alisema ukifunga nguo hapa basi siku hiyo itakuwa ya moto.
Atasema sana wewe babako. Na kama wewe uko kundi moja na babako na wale kule, endeleeni. Mtasema ugomvi sitaacha kwa sababu mnanichokoza. Mnavonichokoza mnategemea nini? Nikae kimya? Niwasikilizeni nyie tu. Kwa sababu gani? Eh? Nini mtakachokitanyonifurahisha mimi mpaka ninyamaze wakati mnanichokoza? Kama yeye kweli ananiona mimi mgomvi, asingeenda kulala kule. Mimi nisingeenda. Asingejificha kule, mimi nisingeenda. Lakini kaenda kule, ndio maana nimemfuatilia. Mchokozi nani? Mchokozi mimi, mchokozi yeye. Sasa wewe kaa, watetee hao hao, kuwa upande wao. Mimi nidharau hivyo hivyo na sitoacha. Kaeni muniseme hivyo hivyo, mkinichokoza yani sikubali, niko na nyie. Unafikiri nitanyamaza kimya? Eh? Mnanichokoza makusudi eti nisiongee Bi Moza mkorofi, Bi Moza mgomvi. Na wewe tena ushakuwa kundi lao. Mimi tena mama yako, unanidharau tena, sina maana tena. Kukuzaa kote sina thamani tena. Wenye thamani wao na baba yako, si ndio? Sasa endelea hivyo hivyo, moto utawaka humu ndani.
Yaani nitaongea na nitafuatilia mpaka mtajuta. Nakwambia tena ukamwambie na huyo babako. Maanake naona wewe na babako chama chenu kimoja. Mnataka mninyanyase mimi, mnafikiri mtaweza kuninyanyasa mimi? Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, kwani mnanionaje? Eti mama wewe mgomvi ukifunga nguo hapa, nitafunga nguo sana. Na mkinichokoza tu kazi moja. Bora uniondokee hapa. Yaani unataka kunitetea mimi, unatetea watu wengine, una akili kweli wewe? Eti mgomvi, mama wewe mgomvi, baba akasema wewe mama mgomvi, ukifunga nguo hapa, nguo hii nitafunga. Si mnanichokoza? Yaani nitafunga sana na mkinichokoza tunafunga nguo. Niko tayari kwa lolote hapa unaloniona. Hata kwa kupigana niko tayari.
Mke wangu.
Be.
Da. Naona kila nikikaa nikiangalia hii hali ya sasa hivi, na hasa nikifikiria timbwili la Bi Moza kule, naona kiza kabisa. Naona hali si shwari, si shwari haswa. Kwa hiyo mimi naona bora nianze kuwapangilia, kuwagawia mali tulizochuma hizi, kila mmoja afe na chake.
Sawa mume wangu.
Kwa hiyo mimi naona ukae we na mwanao hapo, mjadili, mfikiri, lakini maamuzi yangu mimi ni hayo. Bora tu niwagawie kabisa mapema. Au mamangu Selina unasema?
Sawa baba, haina shida.
Maana naona da ule mziki wa mamako mdogo ule, maana kile hatari ile. Lakini mwenyewe napenda kweli matara, lakini pale nimeblow. Hapo hey, Bi Moza, Bi Moza kweli. Haya ni hayo tu. Haya mimi naenda kule sasa, na naenda najadiliana naye kama vipi basi tutajua.
Sawa mume.
Naye atakavyonijibu tajua kama kesho, kesho kutwa au nitapanga ili niwagawie, maana sio kugawana, niwagawie.
Sawa.
Haya mke wangu, acha mimi niende kule. Mwanangu Twiga,
Abe.
mwanangu nimekuweka hapa we na mamako. Nataka niwaambie kitu ambacho muhimu sana. Mke wangu unisikilize sana, unizingatie sana. Kwa hatua hii tuliofikia na jinsi tulivyo hivi sasa na muda tulioishi, mimi nimeamua kwamba sasa niwagawie mali tulizochuma hizi. Mke wangu, wewe Bi Moza uwe na watoto wako, Twiga huyo kama kufa ufe naye, kudhulumu mdhulumu mwanao tena Twiga.
Bwana we, afadhali ugawe kila mtu afe na chake. Na bora unavyofanya hivyo itakuwa vizuri sana.
Twiga mwanangu, angalia. Ulisi huu sio wa kulisi. Ulisi hela, ulisi majengo kama hivi ninavyoalisisha. Lakini mdomo huu wa mamako huu, mdomo huu usiulisi, umesikia? Mdomo huu usiulisi.
Kwa hiyo mimi ndo nitachukua mdomo wangu nimbandike yeye au?
Hey.
Eh?
Hii shida hii.
Kwa mimi na wewe mwenye kumlisi huyu mdomo nani?
Twiga kazi. Sasa hii sehemu si ndio kwa yeye nashukuru. Wewe ushawahi kusikia wangapi wanagawa mirathi mapema kabisa? Nimpendeje mama yako mimi?
Bwana milasi hata kwa babangu nimepata, na wewe gawa, manake hiyo haki yangu. Gawa.
Kwa mdomo wako nitakupa shimo la choo alafu usije kulalamika.
Haki yangu. Jaribu, nataka nikuone. Nataka nikuone.
Pasipo kunizalia watoto kama hivyo Twiga mwanangu.
Muogope.
Wale mimi ningekupa shimo la choo kwambia ulisi wako huu.
Wala usubutu kwanza. Usitaki kunichanganya kabisa. Usubutu. Na wala usiongee, usirudie tena kurudia kuongea maneno hayo. Unanianza hivyo. Unaanza hivyo. Hivi nyinyi mna tabia ya kunichokoza. Mimi nikisema mnaniambia mimi mjeuri.
Bana we. Subiri siku ifike nitasema ili niwagawie. Hayo maneno yako mengine yakizidi nitagaili mimi.
Oh.
Unagaili nini?
Haya.
Ugawe. Mimi nakutaka ugawe hata leo. Gawa.
Lazima.
Gawa kila mtu afanye chake.
Sitaki sasa, sitaki.
Utagawa.
Familia yangu kama nilivyo wapa tetesi kipindi cha nyuma kwamba tutakutana kwa ajili ya ugawaji wa mali. Sasa leo tumekusanyika hapa kwa ajili hiyo, si jambo lingine. Bi mkubwa, ile nyumba ya Masaki tuliyopangisha wazungu ile kuanzia sasa ni mali yako. Na lile shamba eka 50 kule Kiwango pia vile vile kuanzia sasa ni mali yako, pamoja na kile kiwanja tunachouza milioni 50 nayo ni mali yako pia, pamoja na hii nyumba unayoishi ni mali yako wewe pamoja na watoto wako. Sawa?
Sawa.
Sema asante basi.
Asante.
Bi Moza, ile nyumba unayoishi ni mali yako kuanzia sasa, pamoja na lile banda la kuku pale mbele, ile pia ni mali yako.
We mzee, ishi hapo hapo. Ukanijie banda la kuku mimi? Mimi unipe banda la kuku mimi? Mimi mkeo. Umenioa kwa ndoa halali kabisa, mimi sio kimada. Ukanipe banda la kuku, nimekuzalia watoto wote, naishi na wewe. Yaani wewe nakupikia, nakufulia, nafanya vyote vinavyotakiwa kumfanyia mume, alafu ukanipe banda la kuku mimi haiwezekani.
Ndio maana nimekupa kwa sababu wewe ni mke wangu. Usingekuwa mke wangu nisingekupa.
Mamdogo, inatosha. Mbona unakuwa una shukrani we mama? Si ushukuru hata hicho kidogo ulichopewa. Hizi mali umezikuta kachuma mama yangu.
We, funga domo lako. Mambo ya mke na mume wewe unaingilia wewe bado mtoto mdogo, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Selina, huyo ni mama yako. Achana naye. Huyo nitamalizana naye mimi, sio wewe.
Utamalizana na mimi nini? Siwezi kukubali. Wewe utanipaje mimi banda la kuku? Unanipa mimi banda la kuku? Mke wako umempendelea, umempa vitu vingi bi mkubwa. Mimi unanipa banda, sitaki. Nimeshasema sitaki.
Ndio saizi yako na ndo nishakupa hivyo.
Huwezi kunipa banda la kuku. Yaani nakwambia sitaki na kikao chenyewe sikai. Utanipaje mimi banda la kuku? Ukanipa mimi banda la kuku? Nenda zako huko wewe.
Ndio nishakupa hivyo.
Nenda bwana we, uwe na shukrani. Hizi mali kachuma mama yangu umezikuta leo unaleta mdomo.
Twiga. Selina, yule ni mama yako kama nilivyokueleza mwanangu. Tulia, nitamalizana naye mimi. Twiga. Selina, umemuona Twiga huyo?
Beba.
Ni mdogo wako. Sawa? Mumtunze tena nasema ile nyumba ya ile Masaki tuliopangisha wale wazungu, naye pia Twiga kwenye mgao yumo, pamoja na lile shamba eka 50 kule Kiwango kule, mumpe eka 20 Twiga, ila msimwambie mama yake yule, atakuja kumdhulumu Twiga. Twiga, nakwambia tena, usilisi mdomo ule wa mama yako mbaya, utakuadhiri. Umenielewa vizuri?
Mama, nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Mume wangu ametugaia mali, lakini mimi kanipa mali ndogo. Sasa mimi nataka dawa awe karibu na mimi ili aniongeze mali.
Kwa hiyo wewe unatakaje nimfanye nini?
Mimi nataka dawa tu ya kumbadilisha akili awe karibu na mimi ili aniongeze mali, niwe na mali nyingi.
Hilo limeisha mama. Subiri nifanye kazi yangu.
Ya kelele.
Shika. Umeiona hiyo dawa?
Ndiyo nimeiona.
Hiyo dawa utaenda kumwekea mume wako kwenye chakula.
Sawa.
Na chakula utachomwekea hiyo dawa, wewe usiguse kula.
Sawa.
Hiyo dawa itaenda kumbadilisha akili na atafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Maana yake utapata mali nyingi sana na atakusikiliza kila unachosema. Yeye atakuwa chini, wewe utakuwa juu.
Ndiyo nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Haya, asante.
Chakula kinapoa.
Mke bwana wewe uking'ang'ania kitu wewe. Yaani uking'ang'ania kitu basi unang'ang'ania moja kwa moja. Mimi nikwambia mimi kangu nishakula hotelini.
Njoo bwana, kaa pale ule tukalale. Mimi nimekula muda, wewe hujala mpaka saa hizi. Chakula napika kingi cha nini kama hutaki kula?
Alafu umepika ubwabwa mwingi. Lakini umenona huo. Kangu nayo kwa kupika bwana wewe.
Kaa basi ule.
Mimi nilikuwa nishakula.
Sasa ukila huko ndo umekula nyumbani. Kwa hiyo mimi chakula cha nyumbani napika kila siku, nitakuwa nakula peke yangu na ule. Kila siku nitakuwa napika nakula peke yangu.
Basi sini shakuja mke wangu.
Ndio hivyo ule.
Shakuja mke wangu.
Si unaona hivyo unakula. Ulikuwa unasema umeshiba umekula hotelini.
Kama Mungu nimekula hotelini mimi. Lakini kwa sababu najua jinsi unavyopika, ndio maana yako kitamu.
Ndio ule sasa.
Yeah.
Kula tukalale bwana. Saa hizi usiku umeenda.
Haya mke wangu. Ndio maana nimetoka msaki kukudharau. Nakupenda mke wangu.
Asante.
Ninataka kuwa bi moja.
Nini? Vipi?
Bwana tumbo linauma. Nipe maji bwana.
Tumbo inauma?
Nipe maji.
Kwani mchana ulikula nini? Eh? Ulikula nini? Eh?
Nipe maji ya kunywa, tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma.
Haya hapa mama. Mume wangu. Vipi kwani?
Kakumweka nini mwe?
Kwani imekuwaje? Tumbo linaumaje kwani eh?
Twiga mwanangu. Twiga. Tumbo.
Basi mume wangu, kwani imekuwaje? Basi mume wangu. Basi mume wangu, kwani imekuwaje? Tumbo linaumaje kwani? Eh? Kwani imekuwaje? Eh? Mume wangu. Mume wangu nyanyuka. Mume wangu nyanyuka. Mume wangu nyanyuka. Mume wangu, jamani, mimi sijafanya chochote. Mume wangu, sio kweli. Sio kweli mume wangu. Sio kweli. Mume wangu, nyanyuka. Nyanyuka mume wangu. Nyanyuka, nyanyuka unione. Nyanyuka unione mume wangu. Mimi bado nakupenda. Nyanyuka mume wangu. Mimi sijafanya chochote. Mume wangu. Sijafanya chochote. Nyanyuka. Mume wangu, hamna kitu, siwezi kuamini, sikubali.